Mwana kabumbu ni kupitisha katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo hapa nyumbani Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini nakukumbusha tu mwanafamilia wa Choice Sport TV kwamba unaweza kutangaza biashara yako nasi, tutafute kupitia namba za simu tulizokuwekea na kwenye mitandao ya kijamii kama Choice Sport TV. Sasa kuna taarifa za uvumi ambazo zinasema leo Simba yapewa magoli 3 na CAF mara baada ya Al Ahly kumchezesha mchezaji mwenye kadi tatu za njano na huyu ni Anthony Modeste. Lakini CAF wametoa taarifa huku akisema taarifa hizo hazina usahihi ndani yake, kwani ni taarifa za uvumi zilizokuwa na ukweli ndani yake, na CAF Champions League wana sheria ambazo zimeweka kumjua mchezaji gani anaweza kucheza kwa makosa. Taarifa hizi zimeendelea kuvuma kwenye mitandao ya kijamii huku watu mbalimbali wakiamini hilo, huku nao CAF wamekuja na kusema taarifa hizi hazina ukweli ndani yake, kwani Anthony Modeste ni mchezaji aliyoko sawa na hana shida yoyote wala hana kadi tatu za njano ambazo watu wanazisema. Na Simba Sports Club tayari anakwenda kumaliza mchezo wake wa duru ya pili katika nchi ya Misri huko Cairo, huko akiwa tayari ameruhusu goli moja katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo aliopoteza kwa goli 1-0. Lakini Young Africans pia tayari ameshakwenda bondeni kwa Madiba kurusha karata yake ya duru ya pili huko mjini Pretoria mara baada ya kutoa sare ya bila bila katika dimba la Benjamin Mkapa. Taarifa hizi zipuuzwe, hazina ukweli ndani yake. Mimi naitwa Ismail Mshana, ni Choice Sport TV. Endelea kusalia nasi tukujuze yale yote yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya kabumbu.